Mtu mmoja amefariki na wengine 16 kulazwa hospitalini kufuata mlipuko wa kipindupindu mtaa mmoja mjini Kampala. Kulingana na Wizara ya Afya, wameweza kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo hatari, lakini wanawakosoa wakazi wa Kampala kwa kiwango cha juu cha uchafu wa mazingira kuwa chanzo cha mlipuko huo. Kwa mfano, nyumba nyingi hazina vyoo vya wapangaji.
A lot of congestion. The homesteads are congested. In some places you can hardly pass to go to the next homestead. Besides that, there are challenges of water, which I believe as government and the relevant ministry we've taken up those challenges, because there are some of the taps which are not working, others are working, but there are some individuals stubbornly they do not want others to come and share the same tap.
Wizara imeelezea kuwa watachukua hatua za kisheria kuwalazimu watu kushiriki katika mazoezi ya usafi wa mazingira. Aidha, chanjo zitatolewa kwa zaidi ya watu 600,000 katika mitaa ambapo kuna hatari kubwa ya mlipuko wa kipindupindu.
And of course, I'm happy that the issue of toilet, public toilets, KCCA have taken it up because we didn't found public toilets there. There were a few toilets, but the good news I have to tell you is that the landlords, some of them started constructing pit latrines.
Kampala inakadiriwa kuwa na idadi ya watu milioni 3 hivi, japo wengi hutokea wilaya jirani. Wakazi wamehimizwa kuzingatia tabia za usafi.